Timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili jana mwendo wa saa 2 usiku na kulakiwa na miongoni mwao waziri msaidizi wa michezo Kabando Kabando, katibu mpya wa michezo Wilson Langat, kamishna wa michezo Gordon Loch na wengine. Harambee Stars ilianza kampeni ya dimba hili kwa upole huku wakiandikisha sare tasa 2. Hata hivyo, licha ya safu ya mbele kuwa butu, kocha Kimanzi alisema hayo hayamtii kiwewe kamwe.
Pia CECAFA nafikiri hata dakika ya mwisho mimi ningependa sana ije iwe ni ya wale wachezaji kabisa wako nyumbani, kwa sababu lazima tujaribu kutafuta ile depth ya nchi na ya timu. Tusiwe tu
Kimanzi alisema matayarisho ya timu yalikuwa hafifu hususan kwa sababu ya sherehe za Krismasi, hali kadhalika dimba la Tusker. Hata hivyo, azimio lake lilitimia.
To have an opportunity to give some players an opportunity that I had always, always wanted to give players.
Uganda ilipopachika bao lake katika fainali hizo, Stars ililazimika kubadili mbinu.
By the second half ile inaendelea, tuko na yenyewe time pia inaisha, sasa tukaanza tu kupiga ball mbele.
Harambee Stars inatarajia kurejea kambini mwezi ujao kujifua kwa michuano ya dimba la kufuzu kwa kindumbwendumbwe cha dunia, hali kadhalika kinyang'anyiro cha barani Afrika. Timu hii hali kadhalika ijipatia kitita cha shilingi takriban 900,000 kwa ushindi huo. Hassan Juma, KTN Michezo.